Na mtazamaji, karibu tuendelee na Jukwaa la Afya. Maswali ni mengi mengi mengi, mengine hatujui hata tutaanza wapi kuyauliza, lakini kuna huyu jamaa ambaye alikuwa ametuuliza swali kabla ya kwenda kwenye mapumziko, pengine tumjibu yeye alafu tuendelee katika zile hatua zetu.
Yeah. Evans alikuwa ameuliza iwapo hii process ambayo tunaongelelea inaleta madhara yoyote kwa mwanamke. Hatuwezi sema ya kwamba inaleta madhara yoyote, maanake ni process ambayo inafanywa na wataalam, na hii process inaitwa a daycare process. Si eti ni jambo ambalo anakuja alafu ana fungiwa kwenye hospitalini akiangaliwa. Wakati tushapata mayai, anaweza tembea na aendelee na kazi zake, ni kama hakuna jambo lolote lilitendeka. Ndiyo.
Sawa sawa. Sasa kabla uingie katika ile awamu nyingine, kuna hili swali limeulizwa mara nyingi hapa. Pengine mtu anasema niko na watoto wawili wasichana na nataka kijana sasa. Nifanyeje paka nishike mimba nikija huko kwenu? Nikitumia njia hii mbadala, hivyo ndivyo anavyomaanisha. Ni kitu ambacho kitakuwa moja kwa moja ama itakuwa ni kubahatisha?
Haya, swali hilo linatupeleka kwenye hatua yetu ya nne ambapo ndio tulikuwa tunakwenda, lakini nitalijibu.
Ambapo tulikuwa tunakwenda.
Sasa wakati tushapata viini tete, hii kiini tete ambayo inaitwa embryo, kuna wale sasa watu kama huyo mwenye ameuliza swali, ikiwa ako na wasichana peke yake au wengine wako na wavulana peke yake na wanataka anataka mvulana kama huyu sasa hivi. Kuna progress ambayo tunafanya inaitwa PGTA. Hiyo ni genetic test. Huwa kwa kawaida nani ananufaisha hiyo jenda ya watoto kuzaliwa? Kwa mara nyingi ni mwanaume. Manake mwanaume ndiye ako na ile Y chromosome. Sasa na Y chromosome itaangaliliwa wapi? Kwenye kile kiini tete ambacho tume kinufaisha na kikakua, ndio tena inabebwa inapelekwa kwenye maabara ya pili kuangaliwa iwapo hizi embryos ambazo tumezitengeneza kuna boy, kuna girl. Sasa ikiwa kuna vijana, hao vijana ndivyo watarudishwa kwenye tumbo lako la uzazi.
Na kuna uwezekano kwamba wawe ni wasichana wote kwa wakati mmoja.
Ndiyo, inawezekana waweza kuwa ni wote ni wasichana, kumaanisha ya kwamba mzee au partner wako hana ile Y chromosome ambayo inachangia kupata mtoto wa kiume.
Sasa ikifika hapo inakuwaje tena? Manake mshakwenda mshatoa yai la mama mkalileta pale, lakini yeye amekuja akasema kwamba anataka mtoto wa kiume. Manii ametolewa ameletwa pale, lakini hapajaonekana mtoto wa kiume. Mnaanza tena, tunarudi kwanza hatua ya kwanza, ama tunafanyaje?
Haturudi tena kwa sababu hapo tumefika mwisho, lakini si mwisho kabisa. Naweza sema tumefika mwisho ya hiyo particular couple kwa sababu mume wake hana hiyo Y chromosome. Hakuna hata tukianza kurudi mwanzo tuendelee, hatutapata ile Y chromosome kwenye kiini tete chochote ambacho kile tutatengeneza. Sasa huu ndio wakati ambapo tunawaita wote, tunawashawishi kwamba wanaweza tumia manii ya labda mtu mwingine ambayo ashafanyiwa
Sasa hiyo ina maana utakuwa unabeba mtoto unajua si wa mwenzako.
Ndiyo. Yeah.
Lakini nadhani swali langu hujalipata vizuri. Haya ni manii ambayo si umesema ikifika ile siku ni ya 5 sijui eh? Mtamuita mwanamume aje atoe manii. Ametoa tu katika wakati ule. Kumaanisha kwamba manii yanayotoka wakati mmoja lazima yawe yana mbegu zote za kike na kiume, ama pengine katika ejaculation hii ya kwanza hakukubahatika kuwa mtoto wa kike, I mean mtoto wa kiume, lakini akija akifanya mara ya pili inawezekana. Maanake sasa vile unavyotueleza ni kwamba pale hakupatikana, so ina maana kwamba huyu hawezi. Lakini utakuta kuna wengine mtu amezaa watoto watano wa kike, akija akijaribu mtoto wa sita anapata mtoto wa kiume.
Aya, kwanza nitakuambia kuna chromosome mbili, kuna X na kuna Y. Hii Y chromosome ndio ina lead mtu kupata mtoto kijana na X ndio inafanya mtoto msichana. Sasa katika yale hiyo ejaculate yote yenye anatoa, mwanaume anapozaliwa Kuna wale wenye hawana hiyo Y chromosome kwa kawaida kabisa.
Kabisa kabisa.
Na you can never detect hiyo ikiwa kwenye tu sperm, lakini lazima ikuwe detected wakati hiyo embryo imekuwa formed. Ndio ile embryo inafanyiwa nini? Test kuangalia kama iko na Y ama iko na X. Kwa kawaida kwa huyu wa kupata tu njia ya kawaida, yeye atashinda amejaribu, amepata au watoto wangapi?
Watano, sita, wa mwisho saba ndo anakuja anapata wa kiume.
Watano, sita wa hivyo. Sasa wakati tunaangalia kwenye ile maabara zile embryos, nisema hata kama tuliform embryos hata kama ni mbili tu, hiyo ni enough kutuelekeza ya kwamba huyu ako na hiyo chromosome, kumaanisha kuna uwezekano wake kukuja kukuwa na mtoto kijana au sio. But mara nyingi tunaichunguza wakati ile kiini tete kimetengenezwa, sio tu kwenye manii yake.
Na visa kama hivyo viko vipi? Ni vingi ama ni vichache?
Viko vingi haswa kwenye sisi wa Afrika. Ni kama traditionally lazima mtoto wa kiume awe kwenye boma. Sasa mara nyingi wapata ya kuwa wanaume wengi wako tu na hizi X chromosomes wengi ya.
Sawa sawa. Nadhani kuna swali lingine ambalo hatukulijibu vizuri la Evans. Aliuliza kwamba mutakapo fertilize hili yai, yale mengine yanapelekwa wapi?
Yeah.
Aliuliza.
Yes.
Ehe.
Ai.
Sasa hata mimi nilikuwa nimekuuliza swali hilo hilo kwamba mayai ndo haya, tumepata kwamba manii yametoa kama watoto watano, tukasema kwamba tutakwenda tutayapeleka kwenye maabara, yatakwenda yatagandishwa, yatabakia. Sasa haya mengine ambayo yamebakia, nafikiri ndio alikuwa anataka kujua yanatupwa ama anafanyaje? Maanake unajua mwanamume akiona kama vile anaona ni kama umeua.
Sasa wajua mayai yakitolewa kwake, nilisikia ameongea mayai 40, sivyo?
Yes.
Mara nyingi mayai yakiwa mengi inamaanisha pia quality yake si mzuri sana.
Aha.
Sasa wakati nawekwa kwenye maabara na ile media ambayo inatumika ni kama nutrient ambayo inatumika ili iweze kufertilize, wapata yenyewe inapotea, inadidimia, hata inakufa katika harakati ya hiyo fertilization.
Okay.
Sasa si eti tunatupa, lakini iwapo tumetengeneza embryos nyingi, embryo ni kiini tete. Embryo ndio inarudishwa kwenye utumbo wa kizazi.
Kizazi.
Hii embryo niseme kama 8 hivi, 8 embryos ni kama vijitoto 8, so to say. Sasa niseme wa pili ulishafanikiwa, uko na uhuru wa kurudi kwenye kliniki na unaandikisha chini ya kwamba hao wenye wamebaki either wa freeze tutarudi baadaye, ama discard, ama wengine unaweza saidia mwenye anataka kusaidika.
Mtu anaruhusiwa kuuza?
Huwezi uza, una donate tu, unasaidia, huwezi uza. Yeah.
Unawaambia tu hospitali chukueni mumbariki yule mwingine ambao hawezi.
Ndio, ndio.
Okay, manake hilo swala la kuuza nalo. Haya, kuna huyu hapa anauliza, anasema anajiita Susan kutoka Kitui South. Anasema kuna uwezekano mwanamke ambaye ana umri ambao umeenda sana, miaka 50, akaweza akapata mtoto kupitia njia hiyo?
Ndio, actually nimeona mwanamke wa miaka 52 na amefanikiwa kupata watoto wawili kwa hii njia ya mbadala. Mara nyingi kuna vipimo ambavyo wanaangalia, ikiwa uko sawa utaweza kupandikiziwa hiyo mimba. So kuna uwezekano.
Unawezekano.
But lazima kuna vipimo fulani ambavyo atafanyiwa kuangaliwa ya kwamba ikiwa tutakupandikizia hii mimba itaweza kufika hadi walete watoto kabisa hivi mkononi. So kuna vipimo ambavyo utafanyiwa, maanake hiyo miaka 50 mgongo, unajua uti wa mgongo ushaanza kulegea, na huku wakati tension ile yenye ya kubeba ujauzito iko nyingi sana kuliko huku.
Kwa hivyo
Sasa kuna vipimo ambavyo huyu mwanamke atavipitishiwa ili waweze kusema ya kwamba ndio waweza beba au la huwezi.
sasa swali zuri hilo ambalo limetupeleka mahali ambapo tunataka kujua ni nani ambaye anaweza kufanyiwa mbinu hii ya IVF. Maanake tunataka tuangazie umri, tunataka tuangazie pengine ni mwanamke wa aina gani, yani ni yupi ambaye akifanyiwa matokeo yake yatakuwa ni ya haraka na yatakuwa na uwezekano mkubwa wa kuzaa matunda. Umri pia tukizingatia.
Ya umri ndio wa maana sana wakati tunaangazia hii maneno.
Wakati mwanamke yoyote ambaye anataka kutumia IVF na ako chini ya umri wa miaka 30, ako na 60% chances za kubeba mimba hadi apate mtoto kabisa kwenye mkono wake. Lakini ikiwa mwanamke amefika miaka 35 kwenda juu, inakuwa na ugumu sana hata ile mimba kustick, ile embryo kustick kwenye mfuko wa kizazi. Mbona? Wajua kwenye mfuko wetu tuko na different linings. Kuna lining ambayo inaitwa endometrium lining. Naweza kukupa labda example tulivyo hapa ndani, waona kuna ukuta hivi kando yetu. Mahali hapa sisi tuko, tuseme tuko ndani ya uterus. Sasa sisi ndio vijitoto vimewekwa hapa hivi. Sasa katikati mahali umeketi na kwenye ukuta kuna fluid hapo, hiyo ndio inaitwa the lining, hiyo endometrium lining. Maanake hiyo ukuta tunaona ndio the endometrium. Sasa iwapo miaka yako imezidi, wapata kwamba hii fluid iko hapa, hiyo lining iko nyepesi sana, kumaanisha wakati tunaweka kwenye uterus, tukiekewa hapa, itakuwa vigumu sana sisi kushikilia hapa, maanake iko very thin, yani hatuna huo uzuri hapo kubounce bounce kwenye hiyo lining. Sasa miaka ikienda sana, lining inakuwa thin, na ikiwa hivyo sticking chances za sisi kukaa kwenye uterus inakuwa very low. Lakini huyu msichana mwenye bado hajafikisha miaka 30 au ni miaka 30 kurudi chini, hii endometrium lining yake iko very thick na iko very soft. Sasa iwapo tunaenda kuingiza hawa viini tete kwenye uterus yake, sasa hapa hivi venye tuko, kumaanisha tunapata very comfortable life hapo ndani. Sasa inatupatia high chances za sisi kusurvive kwenye huu tumbo au kwenye huu mfuko wa uzazi. Ndio.
Okay, kwa hivyo kitu kikubwa ambacho mnaangalia ni umri.
Ndio.
Lakini ukiangalia kihakika na kiuhalisia, mtu anapokuwa katika miaka yake ya 30 haoni kwamba ana tatizo sana, bado anajikuta anajaribu anajaribu. Pengine utupatie tu katika kituo chenu wanaokuja kule ni watu ambao wana umri wa miaka mingapi sana sana, wengi wao?
Wengi wao kama asili niseme kama 80% ni 35 and above wanawake sana sana. Maanake mbona wengi wao ndio wanataka kukuja sasa kwenye fertility. Wapata labda walikuwa wanataka kuweka all their time kwenye career, hawana wakati labda ya kuanza familia. Sasa wanakuja kama labda mayai imedidimia, vitu zao zimeharibika. 35 and above mwanamke.
Na mkubwa zaidi ambaye mmewahi kumpata ni miaka mingapi?
52.
52.
52 wa hapa nchini Kenya.
Na akafanikiwa?
Yes, lakini akafanikiwa.
Wow.
Yeah, ndio. Hapa nchini Kenya. Lakini wale wanatoka nje pia kukuja hapa, tumepata miaka hadi 56 years. Lakini hao hawatumii mayai yao. Lazima watumie mayai ile iko donated iweze kutengenezwa kwao.
Oh, lakini inakuja inapachikwa kwao.
Ndio. Yeah.
Sawa sawa. Sasa kitu chengine ambacho tungependa kujua, hii hatua ama hii safari ya IVF, uwezekano wake wa kuzaa matunda uko asilimia ngapi? Kwamba mimi nimekwenda nikatoa yai langu, mwenzangu naye akatoa manii yake, ni asilimia 100% ama ni kujaribu tu?
Si asilimia kwa mia, manake global success rate ya IVF ni 40% and above. Kwa sababu kumbuka, hii ni sayansi, ni advancement inafanyika. Kila kitu
Ambacho
ambacho watu wengine tumefanya at our place before tufanye nini, tukupandikizie mimba, tuna make sure iko at 100%. Lakini sasa wakati ule ushapandikiziwa, sasa kufikia hapo ni kuachia Mungu.
ni kuomba Mungu. Lakini sasa ukiangalia katika taaluma yako, umesema kazi hii umeifanya kwa muda miaka 9 sasa.
Ndio.
Asilimia iko namna gani ya wale ambao wamekuja pale kufanyiwa? Na pengine huyu mtu mmoja ataja akijaribu mara ya kwanza ikikataa, ina maana kwamba haiwezi kataa tena, ama ana nafasi ya kujaribu mpaka pale atakapoweza kufanikiwa?
Oh, ana nafasi ya kujaribu tena. Ya kwanza nimeshaona mtu ambaye amejaribu mara 7, ya 8 ndio ikashika, ndio akafanikiwa ya 8. Sasa mbinu hii
Na manii ya mtu yule yule ama alibadilisha?
Ndio, yule yule tu. Hawa walishatengeneza viini tete za kutosha.
Oh.
Sasa kila mara tu ni kurudi. Ulishajaribu hii ya kwanza ikafeli, kuna uwezekano wa kufeli, na sio jambo rahisi sana hata kwetu. Kwa sababu wajua, even the emotional journey ya kuanza hii safari ni nzito sana, na pesa ambazo pia unaweka hapa, kila kitu psychologically uko prepared for this, lakini wakati unakuta ya kwamba hujafaulu, oh, ni jambo lingine sana ambalo hata sisi huwa alitupendezi hata kidogo. Sasa iwapo imefeli mara ya kwanza, tunaambia mtu aweze kupumzika kwa miezi 3 ili aweze kurudi tena kujaribu. Mbona? Manake unajua umedungwa zile homoni nyingi nyingi ziweze kuwa zime reduce kwenye mwili wako, ndipo tena uanze. Ndio.
Na atakapoanza anaanza na gharama ile ile ama anaanza na gharama tofauti?
Gharama tofauti tofauti kabisa. Hata wakati wa hii sasa ya inaitwa second cycle.
Lakini itakuwaje gharama tofauti na tayari mayai yako pale ndani yanangoja tu kwenda kupandikizwa?
Ndio maana gharama ya pili iko less expensive. Yes.
Aha.
Kwa sababu tu kitu hapa hata siku za kumprepare ni very less, ni only 7 days. Kwa sababu tu ni zile dawa tena atadungwa, alafu baadaye afanye nini? Apachikiwe hiyo vinitete.
Kwa hivyo gharama haitakuwa sawa na ile ya kwanza.
Ya kwanza iko juu kuliko ya pili.
Sawa sawa. Sasa huyu ni mwanamke ambaye ameshapandikizwa ile mimba, inaanza kukua. Itakuwa kama kawaida ama itabidi awe ni mtu saa yote wa kuangaliwa, kutunzwa tunzwa, saa yote matibabu hapa na pale, ama ataendelea kama kawaida?
Ala, hata hakuna mtu atajua kwamba hii ilikuwa mimba ya kupandikiza. Kwanza utakuwa tu mtu wa kawaida, hata si lazima sasa hata urudi kwenye kliniki huko mahali ulipandikiziwa mimba. Waeze enda kwingine tena uendelee na hiyo treatment kule. Alafu pia kumbuka, wakati tulishatengeneza, tusharutubisha, tuko na zile viini tete, tumevifreeze. Huyu mwanamke atakuwa na mwezi mmoja mzima wa kupumzika. Kisha mwezi sasa wa tatu ndipo tunaweka ile frozen embryo. Si unaona sasa imefreeze. Kuna wale ambao wanataka tu the moment wameshakuwa watoto, siku 5 zimeisha, siku 3 tu mprepare kwenye madawa na umrudishie watoto wake naende. Maanake labda hana wakati. Wengine wana wakati. Hiyo ndio tunaita
Kwa hivyo nadhani hiyo itakuja katika uzuri wa mfumo huu, maanake unaweza kuchagua unataka mtoto wa jinsia gani, unaweza kuchagua ni lini nataka huu ujauzito, unaweza kubeba kuanzia wakati gani. Mbali na hivyo, pengine uzuri wake ikilinganishwa na njia nyingine. Na kuna watu ambao pengine wana uwezo wa kuzaa tu sawa sawa, lakini wanaamua kuja kwa njia hii. Wako?
Ndio wako. Sana sana wale ambao labda hawajajua kwamba hii safari ya jamii nitamaliza na huyu mwenzangu. So wanaamua mimi nitachukua, nitakuwa na nitafanyaje? Come up with the question again.
Ninachomaanisha ama maanake pia ushanichanganya. Nilikuwa nimekuuliza hii safari hii mtu akiwa amekuja ku Faith, umenichanganya. Anyway, swali likija tena nitakuuliza, lakini nadhani hapa tuendelee. Tukiendelea sasa, umelikumbuka sasa, unaona
Nalikumbuka swali. Yeah. Wale ambao wana uwezo wa kupata mimba kwa kawaida
wanaweza kuja tu kwa sababu nataka nifanyiwe hivyo. Ni kina nani na wako wamekuja na ni sababu gani ambazo zinawafanya wanakuja pale?
wako na wengi wao wapata ya kwamba wako kwenye career, wanataka kufocus tu kwenye career yao, hawataki kukua na jamii. Wajua kuna hii inaitwa single motherhood, right? Pia hiyo ni ya parenting form. Sasa wapata wengine labda wako na mchumba lakini wanasema huyu sitamaliza safari naye.
Sioni tukienda naye mbali.
Labda huyu tu ni a companion wa maisha, lakini watoto wangu nitapata na labda mwingine, kitu kama hiyo. Sasa wako kama hao.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Kuna swala ambalo limeibuka hapa tukizungumza. Ukisema kwamba mwanamke akiwa pengine anaamua anataka mtoto wa jinsia fulani, amepata wanaume vijana wengi, anasema sasa anatafuta mtoto wa kike, na tumekuja tukaona kwamba mume wake pengine hawezi kumpatia mtoto ile jinsia ambayo anataka. Unasema huyu basi itabidi apate manii kutoka mahali pengine. Manii haya yanapatikana wapi, na pengine ni kina nani ambayo wanayaweka kule, na huo utaratibu wa mtu kwenda kuweka manii mpaka mwingine aje ayapate huwa uko vipi?
Haya. Sasa tuko na benki, waona venye tuko na blood banks, pia tuko na hiyo inaitwa money bank, yani inaitwa sperm bank, kuna ile inaitwa egg bank na kuna embryo banks.
Sperm.
Sasa mara nyingi hizi kliniki kama zote ziko na hizo banks ambapo wamefreeze hayo manii yote. Sasa iwapo mtu anataka kuchagua ule mwingine, kunao watu ambao wanataka tu kusaidia watu wengine. Wakitaka kuwasaidia, kuna profile ambayo kliniki inaangalia, wanafanyiwa mental examination assessment, waangaliwe kama wako sawa physically, amejitokeza tu kuja kupatiana manii ama ni nini kimemtuma aje afanye hivi.
Wanalipwa wakija?
Hapana, hawalipwi. Lakini wanaweza patiwa shukrani tu, hakuna malipo hapo. Wengine wanafanya tu kwa njia ya kutaka kusaidia mtu fulani.
Na wanapofika pale gharama za kufanya utaratibu wote huo zinatolewa na nani?
Zinatolewa na kliniki, ndiyo ya.
Na kliniki. Mfano pengine ni mwanamke amejiona na mayai mingi na anajua kwamba nikishapeleka pale naweza nikasaidia mtu na mayai yangu, kama kile kisa ulichotuambia cha mwanamke amekuja na miaka 56. Kwa hivyo yule anakwenda pale, akifika yeye ni kupeleka tu mwili wake, aache hospitali ifanye shughuli zake, hakuna gharama yoyote ambayo itakuwa kwake.
Hakuna gharama kabisa itakuwa kwake. Na sio lazima eti ameshakuja kwenye kliniki ataweza kupita tu vipimo vyote ili aweze kutolewa hayo mayai. Yeah. Sasa lazima kuna vipimo mingi sana anaweza kufanyiwa. Ndivyo sasa tuseme wewe unaweza kututolea mayai ili mtu mwingine afaidike nayo. Yeah.
Okay, sawa sawa. Kuna swali hapa, huyu anasema nina miaka 43 na niko na watoto wawili. Nataka watatu lakini nikipata ujauzito unatoka na miezi na wiki 6 hadi 7. Hata nitumie dawa gani itatoka tu, shida yangu ni nini? Nimepoteza zaidi ya mimba 10 since 2021.
Oh. Pole pole sana, na hiyo ndio tunaita kwa njia ya kimombo miscarriages, Recurrent miscarriages. Sasa in such a scenario Mwanahamisi, hatuwezi fanya kitu inaitwa blind diagnosis ama prescription, sivyo? Lazima aende kwenye kituo chochote cha hospitali aweze kuangaliwa ili waweze kujua shida iko wapi haswa. Alafu akisema kuanzia 2020 amepoteza mimba 10, sivyo?
10.
Wakati umepoteza mimba ya kwanza unafaa kupumzika miezi 6 ndipo tena uweze kujaribu. Maanake system yako hiyo kitu ambacho na insist nikisema endometrium lining, ambapo ni kama ndio glue yenye inaanza kushikilia ile mimba, inamaanisha ya kwamba ime weaken. Sasa ukijaribu tena haraka haraka itafanya nini? Itatoka. Sasa ni vizuri kupumzika. Nacheka nini?
Nacheka, kuna maswali hapa, watu wanauliza maswali mengine mpaka unashinda. Wanauliza naweza kudonate sperm cause mimi nataka kuacha DNA nyingi sana duniani. Na iwapo nitadonate naruhusiwa kufadha watoto wangapi? Yaani anafaa kudonate hadi watoto wangapi?
Maximum mtu mmoja anafaa donate ni mara 2. Mbona kuna magonjwa ambapo unaweza pata umepata watoto wengi sana, haswa kama wanaume. Waona wao wako na mbegu mingi kwenye ile shahawa yao. Wao wanaweza kupatiana watoto wengi sana. Itafika kiwango ambacho hawa watoto hawatajuana. Waanze kuoana wao kwa wenyewe.
Naam.
Na wakishaanza kuoana hivyo wao kwa wenyewe, there is a genetic hiyo some gene yenye watakuwa wana transfer sasa kwa ule mtoto mwingine ambaye watazaa. Hapo sasa ndio unapata kunakuwa na some genetic disorders kama Down syndrome, hizi ma sickle cell, yani some genetic disorders. Sasa mtu mmoja anafaa kuwa amedonate mara 2. Lakini hapa Kenya ni vizuri udonate tu mara moja, hiyo inatosha. Badala ya kurudia rudia kila saa.
Lakini sasa kwa huyu anataka watoto wengi, nadhani tumwambie adonate watoto wawili, alafu atafute wake aoe sasa, sio eh?
Mtu kabisa kabisa
Ama atafute mke ambaye wataelewana, hakuna wewe ni kuzaa kuzaa.
kabisa.
Sawa sawa, mtazamaji, tunapumzika kidogo tupate matangazo upande wa pili, na pia pengine kukufahamisha yale ambayo tumekutayarishia katika taarifa zetu za saa 7. Usiende mbali, endelea kutuma maswali yako, mtaalamu wetu yuko hapa, tutazungumza naye, na iwapo pia unataka kujibiwa moja kwa moja, nambari za simu ziko hapo chini, piga simu, tutaweza kukusikiliza ni kipi ambacho unataka kijibiwe.